Haleluya. Lo, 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 lo. Kwa nini watu wanamtenda Mungu dhambi? Nataka tuangalie hilo somo kwa leo, lakini ni mwendelezo wa somo letu lile lile ambalo tulikuwa tumeshalianza, tunaongelea mtazamo lakini leo tutaangalia kwa nini watu wanamtenda Mungu dhambi. Kwa nini? Haleluya. Ya. Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio ya kushangaza juu ya watoto wa Mungu. Watu wanashangaa kwamba he, siniambie yule esi ameokoka yule ndo amefanya hivi. Watu wa dunia wamekuwa wakiwashangaa watoto wa Mungu kwamba he, anafanyaje kitu kama hicho? Na sio tu kwa watoto, kwa watu wa kawaida, lakini hadi kwa watumishi. Nafikiri umesikia kwamba mtumishi wa Mungu ndo kafanya hivi. Haleluya. Na sio tu watumishi, sometimes hata wewe mwenyewe na wewe mwenyewe unafanya mambo ambayo unajishangaa. Hivi mimi si nimeokoka mimi? Ndo nimeongea nini sasa hapo sasa? Mimi niliokoka kabisa ndo nimefanya kitu kama hiki. Haleluya. Ya, kiasi kwamba wakati mwingine hata imekuwa kawaida. Wengine hadi wamechukulia pengine ndio maisha ndivyo yalivyo. Ndio maana wamepenyeza kitu kinaitwa maombi ya rehema ili watende tende jioni wafanyaje? Waombe rehema, kesho tena wakatende zingine tena jioni. Hayapo hayo maombi, hayapo. Sio fundisho la Agano Jipya. Haleluya. Ni fundisho la Agano la Kale, sio fundisho la Agano Jipya. Katika Agano Jipya hakuna kitu kinaitwa maombi ya rehema. Forget. Hayo watu wameingiza ili wajifariji. Asubuhi wajichanganye, jioni waje wazipunguze dhambi, si wanazitakasa tena. Hakuna. Haleluya. Yeah. Hamna kitu kama hicho. Kwa kama utakuwa wazi hata wewe mwenyewe kuna mambo ambayo pengine unayafanya na wewe unajishangaa. Hivi mimi si nimeokoka mimi? Ndio nimemjibuje hivyo mume wangu? Huwezi kumwambia, ila wewe mwenyewe ukikaa peke yako. Unajua kuna watu wawili ambao huwezi kuwadanganya. Huwezi kumdanganya Mungu alafu huwezi kujidanganya wewe mwenyewe. Ukikaa mwenyewe unajua pale nimedanganya sana. Huwezi kujikimbia. Ukweli unaujua kwamba hiki nilichokifanya sio sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Kwa nini? Kwa nini inatokea hivyo sasa? Kwa huyu ambaye tunamuona ni mtu mzuri ameokoka, imekuweje hata akatenda haya mengine? Haleluya. Nilikuwa sehemu fulani jana, tukawa tuko na mama mmoja kwenye mlimani huko. Jana juzi, jana sijui juzi. Ijumaa ile, usiku wa Ijumaa. Basi niko pale mlimani nikamkuta, tunafahamiana, tunakutana mlimani kule kule. Nikamkuta amekaa na kijana mwingine mdogo mdogo tu kama mimi tu. Basi akawa anaongea kwamba hizi dhambi hizi zinapeleka sana manabii, tena hasa hasa wadogo kama nyie. Yaani uzinzi unawapeleka sana. Nikasema wameamua. Akasema we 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 we. Nikasema hapana. Wameamua kuwa hivyo. Akasema sikiliza, mimi ni mama yako, kaa kimya unisikilize. Akasema basi. Akaanza kuambia hapana, hawajaamua, imetokea, wametegwa. Ah, ise. Mimi nasema msimamo wangu ni mimi, lakini sio wewe. Wachungaji ndo wanaangusha washirika, sio washirika wanaangusha wachungaji. Ah, no. Kwa sababu kati ya mchungaji na mshirika nani anajua njia ya Mungu? Sasa utasemeje tena huyu amempoteza? Wewe bwana. Wewe mwenyeji ndio umepoteza mgeni. Eti eh? Ni wako wangu, usiende ukasema kwa watu atakupiga mawe. Vibinti vinategatega watumishi. Hakuna. Ni maoni yangu lakini. Kwa hiyo nikaona amekaza, mimi ni mama yako nisikilize. Nikasema haya haya. Endelea endelea.
Kaanza kuongea jinsi watu kadhaa walivyotegwa wakakamata. Sawa sawa. Haleluya. Lakini sio sawa. Unajua nini? Ukisema hivyo unapinga neno la Mungu. Neno la Mungu linasema usizini. Limesemaje? Mungu asingesema usizini kama anajua hauna uwezo wa kutokufanyaje. Sio, umenielewa? Mungu hawezi kusema kitu ambacho anajua huwezi kutekeleza. Kwa hiyo unapomwambia kwamba sio wao wameshindwa, no, unamkashifu nani? Kwamba Mungu ametoa amri ambayo haitekelezeki. Sio, umeelewa? Kwamba Mungu amelitwisha wanadamu limzigo lizito ambalo halibebeki, sio kweli. Kwa hiyo umemaanisha Mungu hana haki. Umekashifu uaminifu wa Mungu. No, Mungu aliyesema usizini anajua inawezekana kutokufanyaje? Kuzini. Mungu aliyesema usiibe anajua inawezekana kutokufanyaje? Kuiba. Haleluya. Kwa hiyo mimi nasema hivi, ni makusudi ndiyo. Siende kusema kwa watu. Oh. Pale walitaka wanishambulie kabisa. Nikakubali, nikasema kweli kweli kweli. Nikawacha wapotee katika ujinga wao. Lakini sio kweli. Sio kweli. Unaweza ukaamua kuishi bila uzinzi, unaweza ukaamua kuishi bila wizi, inawezekana.
Amina.
Niulize kwamba kivipi? Kwa sababu neno la Mungu limesema. Sio mbona hata fulani alikuwaga mtakatifu we, lakini akashindwa. Hatuangalii kwa fulani, tunaangalia wapi?
Neno.
Neno la Mungu limesema. Basi hata watu wote duniani wakiwa wazinzi, mimi naamini inawezekana kuishi bila kuwa nini? Mzinzi. Hata watu wote duniani wakiwa wezi, walevi, ninaamini bado inawezekana kuishi bila ulevi, kwa sababu neno la Mungu limesema usilewe.
Amina.
Sio kwa sababu ya mtu, kwa sababu ya nini? Neno la Mungu. Wewe hujawahi kulewa. Sijasema mimi. Sijasimamishia huu msimamo kwenye mimi. Of course sijawahi kulewa, lakini hata hivyo sijasimamishia msimamo wapi? Kwangu. Nimesimamishia wapi? Kwenye neno la Mungu. Ninaamini inawezekana. Anyway, so lakini kwa nini watoto wa Mungu sasa wanaangukia hapa? Wengine ndio wamehalalisha kwamba haiwezekani. Haleluya. Umeanza huduma? Bwana. Unafanyaje huduma sasa hata hujaona? Kwa sijaona hata nafasi kwamba sasa hapa ndio pale ambapo sijapaona labda. Anyway, labda nikwambie kitu kimoja. Haya mambo ni mitazamo tu ya watu ambayo inajaribu kupunguza nguvu ya neno la Mungu. Usiungane nao. Hata kama wewe mwenyewe amekushinda, sema hivi, ni kweli nimeshindwa kuishi bila kuiba, lakini neno la Mungu linasema inawezekana. Usiseme mimi mwenyewe amenishinda. Hata we nani? Hatuwekei kwako.
Amina.
Wewe hujaniumba mimi. Unanisikia? Aliyeniumba kuna kitu kamekiweka humo ndani ambacho kinaweza kunidhibiti mimi nisiibe.
Amina.
Umenielewa? Ndio maana akaniagiza nini?
Usiibe.
Si umeelewa? Aliyeniumba kuna kitu amekiweka humo ndani, kuna control power ameiweka ambayo anajua hii itamsaidia huyu asizini.
Amina. Amina.
Ndio maana ameniambia usizini. Asingeniambia hivyo wakati anajua hicho kitu hakiwezekani.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Hivi kwa nini Mungu hajaagiza usife? Eti kuna sehemu Biblia imesema usife. Anajua hauna namna, utakufa tu.
Amina.
Hawezi kutoa agizo ambalo liko nje ya uwezo wako.
Amina.
Umeelewa? Ni ndani ya uwezo wetu jamani. Yeah. Unajua niliokoka nikiwa na miaka 13. Kwa darasa la 6. Nilipokuwa naokoka na hudhuria kanisani, watu wakasema utoto unamsumbua. Ngoja akifikisha miaka 16, 17 hivi, 18 pale, tutaona kama hata kuwa kama wengine. Lakini nilichokishangaa ni kwamba kadiri siku zilivyozidi kwenda, niliona bora ningetenda dhambi jana. Lakini leo mbona Yesu kama leo ndo amekuwa sasa mtamu sasa. Sasa ngoja sasa ndo nimtafute sasa.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kadiri siku zinavyozidi kwenda, wakati wale walisema siku zitakavyozidi kwenda atazidi kufanyaje? Kupotea njia. Lakini sijaiona ile nafasi kwamba hebu ngoja hapa nitoke kidogo. Naona kwamba bora ningetoka hata jana yani. Ila leo, yani leo nataka nikijue hicho hicho hicho.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nikwambie Namueleza mdogo wangu mmoja malengo yangu juu ya kumjua Roho Mtakatifu, akasema anaonekana huyu mtu yani haeleweki eleweki, yani nikamuelezea, yani mpaka unapomuelewa hivyo bado unaona haeleweki. Sasa yani kuna vitu yani sivielewi, yani nataka sasa nimjue sasa. Yani namtafuta yani nimjue sasa huyu Roho Mtakatifu. Sipeelewa eh? Hasa hiyo nafasi ya kusema bwana inawezekana. Haleluya.
Amina.
Sisemi usimamishie kwangu. Simamishie wapi?
Kwenye neno.
Neno limesema nini?
Usiibe, usizini.
Usizini, usiue, usilewe. Inawezekana. Haleluya. So kwa nini watoto wa Mungu wanageuka sasa wanamtenda Mungu dhambi? Ndio tunataka tuangalie hicho leo. Haleluya. Wow. Kuelewa hili jambo ningetaka tuanze mwanzo kabisa kwa mtu ambaye aliishi dunia ambayo haina dhambi hata moja. Mtu wa kwanza kabisa kuishi ambao ni Adamu na Hawa. Adamu na Hawa waliishi dunia ambayo haina bongo flavor.
Amina.
Sawa, haina Uislamu, haina Ubudha, haina wanawake wanaotembea uchi. By the way, alikuwa mwanamke mmoja huyo huyo. Kwa ilikuwa hata uzinzi hauwezekani. Yaani haupo kabisa, hayupo hata wa kumtamani. Hazikuwepo gongo za kumvutia. Umeelewa? Havikuwepo vishawishi vya dhambi, lakini bado alifanya nini? Alitenda dhambi. Haleluya. Ya, akikuwepo cha kuiba kwamba amuibie nani, maana vyote vilikuwa vya kwake. Lakini bado alimkosa Mungu. Maisha ya Adamu na Hawa yanatupa changamoto sana. Wewe unayesema kwamba unaiba kwa sababu huna hela. Jamaa alikuwa na hela zote za dunia hii na alitenda dhambi. Si umeelewa? Unasema kwamba watu wanatenda dhambi kwa sababu wanawake ndio vishawishi, wanatembea tembea uchi. Jamaa hakuwepo na mwanamke yote aliyekuwa anatembea uchi, lakini bado alifanya nini? Alimtenda Mungu dhambi. Haleluya. Nataka uone kwamba dhambi haitokei hapo unapodhania wewe. Haleluya. Yes. Mungu anasema ni kundi la marafiki, alijiunga na marafiki wabaya. Ndio maana akaacha wokovu, akaanza kutenda dhambi. Adamu hakuwa na rafiki wabaya wa kujiunga nao. Lakini pia alimkosa Mungu hivyo hivyo, bila hata kuwa na marafiki wabaya. Kwa hiyo marafiki wabaya unawasingizia tu, sio waliosababisha ukose umtende Mungu dhambi, sio. Kuna sababu nyingine tu. Nachotaka ujue ni kwamba dhambi inaenda mbali zaidi, inaenda mbele, sio hapo, sio parahisi hivyo. Mungu anasema ni kwa sababu amepata pesa. Hapana. Haleluya. Kwa sababu hakuwa na chakula ndio maana ilibidi aibe. Hapana. Sio kweli. Sio kweli. Adamu alikuwa na chakula chote cha dunia hii, lakini bado alimtenda Mungu dhambi. Kama unataka tuweze kuidhibiti, hebu tuangalie huyu jamaa alikosa nini sasa. Mtu ambaye alibarikiwa kila kitu aliangukaje tena naye? Inakuwaje naye anapatikana miongoni mwa watu ambao wanamtenda Mungu dhambi? Haleluya. Yeah. Hebu turudi tena kwenye ile habari ile ya Mwanzo sura ya 3. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani itaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, Hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kuwa siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Haleluya. Nataka sasa uone jinsi shetani alivyopenyeza dhambi. Sawa? Na jinsi hiyo ndivyo ambavyo anapenyeza kwa watoto wa Mungu wengi. Jinsi hiyo. Sema kwa nini tunajifunza habari za dhambi? Ni hivi. Kwa nini watoto wa Mungu wanaiba? Kwa nini? Mlokole mzuri kabisa kaiba hela. Alikuja mshirika mmoja akawa ananiambia jinsi alivyoibiwa hela na kiongozi wake. Uelewa? Kaibiwa hela na nani? Na kiongozi wake. Hela kama hela kaziiba nyui. Shwa kati ya mfukoni. Sasa baba, mimi nitakuwa nasali hilo kanisa au nitafanyaje? Yaani akiwa anasema baba, naona makelele tu, yani naona kwa sababu na mimi nimemstai, sijataka kumwambia wewe umeniibia hizi hapa hizo hela. Akaamua tu afanye amstai. Sasa taendeleaje kusali? Unajua napata changamoto jinsi ya kuendelea kusali, basi wasimamage wengine. Yaani akisimama yeye naona kabisa anatuharibia tu ibada huyu muuni tu. Akaniuliza, lakini pia ananena kwa lugha, sasa mimi sineni. Sasa nawaza kwamba ndio huyo roho ndo akamsaidia kuiba. Najua unamtia Mungu aibu wewe. Sasa mtu anawaza kwamba angalau nikiwa na Roho Mtakatifu, nikijazwa Roho nikaanza kunena kwa lugha, nitafikiri sasa nitashinda dhambi. Anashangaa wewe unayenena umemuibia. Sasa basi huyo roho akae huko huko. Rahisi kama hana msaada wowote. Challenge. Changamoto sana hii. Changamoto sana hii. Haleluya. Namaanisha kwamba usije ukasema kwa sababu sijajazwa roho. Kuna watu wamejazwa na wananena na wanaiba vile vile. Kwa sababu ako kaeneo kuna mahali kanapopenya ambapo hapahusiani na ujazo wa roho, sio? Umenielewa? Of course roho, ukijazwa roho kuna dhambi nyingi utaweza kuzishinda kuliko kabla hujajazwa. Sio, umenielewa? Lakini kuna kaeneo fulani, kamlango fulani hivi kakiwa wazi, utajazwa roho, utanena kwa lugha na utaiba vile vile na utazini hivyo hivyo. Na utawavunja watu moyo kwamba nifikiri tukijazwa roho tutakuwa watakatifu. Cheki jamaa ndo amejazwa huyu. Simtaki na huyo roho, aishie huko huko. Lakini kumbe sio tatizo la Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa nini mtoto wa Mungu anaiba? Yaani saizi kihudhuria hadi makongamano hadi ya watumishi, unaambiwa ondoka na mkoba wako, kama mnaenda uani nenda nao, kwa sababu wanatumia lugha ya hekima. Kuna watu watauhamisha na hawatakwambia walikouhamishia. Uelewa? Unaweza ukaweka mkoba na hela kwenye mkoba, wakahamisha hela tu na simu, mkoba wakauacha. Umeelewa? Wakaamua kukuhamishia. Aibu sana hii eti. Aibu, lakini inabidi tangazo litangazwe kwa sababu watu wanalalamika, simu yangu, simu yangu. Inabidi litangazwe tu kwamba jamani, hakikisha unapoenda uani nenda na mkoba wako. Kuna watu wanahamisha. Na ni kongamano la watumishi, lakini wanahamisha hivyo. Kama hujawahi kuhamishiwa na watumishi, mshukuru Mungu, wanahamisha rafiki yangu. Wanahamisha kabisa, shwa, haipo hela. Ubaki na limkoba tu. Pochi haina simu. Watu wamehamisha. Haleluya. Yeah. So nataka tuangalie hawa watu wakamilifu kabisa, wao walipitia wapi? Alipita wapi Ibilisi akawaangusha hawa? Kwa sababu usipouziba huo mlango, nikwambie hivi, wewe hauko mkamilifu kama alivyokuwa Adamu na Hawa. Haujafikia. Wewe unasikiliza haya maujinga ujinga haya kwenye redio yako. Adamu na Hawa hakuwahi kusikiliza Bongo Flava hata hii, na alianguka. Wewe una nafasi kubwa sana. Umeelewa? Yeah, of course. Kwa hiyo alishindwa wapi mtu kama huyu?
Usipokaa makini na wewe pata kuangusha hapo. Na huenda mpaka sasa ndipo panapokuangusha.
Amina.
Hapo hapo ndipo panapokuangusha wewe. Hapo hapo ndipo unapojikwaa. Na niseme hivi, kama watoto wako wanapatikana na tabia mbaya, wezi nini, ziba huu mlango. Sawa? Ziba huu, usipambane tu, piga viboko, utapiga we kama huu mlango uko wazi. Ukiondoka anakuja kukagua suruali yako. Sababu huu mlango uko wazi, kwa sababu wewe mwenyewe baba hujauziba. Nategemea mtoto auzibe kivipi? Tatizo wewe unamwibia bosi, yeye anakuibia wewe, unampiga viboko yeye bosi hajakujua. Acha bwana, nyewe wale wale wote. Peaneni ushauri. Wote ni wale wale tu. Si umekutana na watu kama yeye anamwibia bosi, nyumbani katoto kakiiba 100, viboko vya hali ya juu. Hii roho ya wizi ishindwe. Mbona wewe hujaishinda? Aishinde, aishindeje? Wewe hujaishinda kwanza, ishinde kwanza wewe. Alafu waambie na wao waishinde. Haleluya. Alikuja mtu mmoja akaniambia, kuna kijana mmoja hivi, sitamtaja lakini Mungu anamtumia sana. Ananiambia, saizi ana mafunuo ya neno la Mungu. Ah, jamaa anajua neno. Sasa nilikuwa nimemkataza kwamba usihudhurie ile kanisa. Mimi huwa nakataza watu tu. Mimi sina shida. Usihudhurie lile kanisa tena. Nikamkataza. Akaenda. Alivyoenda akaja. Aisee jamaa na mafunuo. Uliniambia nisiende? Aisee jamaa na mafunuo. Bwana mimi nitakuwa naenda. Nikamwambia hivi, sikiliza, hayo mafunuo yamsaidie yeye kwanza. Mbona yeye anaibia watu hela? Sio, umeelewa? Yaani ndio kinachokuja kwamba hivi yeye anaibia watu hela mle, mimi namuelewa. Ana mambo ya piga piga watu shirika hela kidogo nini. Nikasema hivi, hayo mafunuo hayo yamsaidie yeye aache kutuibia hela. Yamsaidie yeye kwanza, yampe hela za halali. Nikamwambia hivi, kama yameshindwa kumsaidia yeye, wewe hayawezi kukusaidia. Akasema, ila kweli siendi tena. Nikasema, ndio. Na wewe utakuwa mwizi kama yeye. Nafuta viongozi eti. Ni kama vile nawafuta, piga X. Piga tu. Sawa tu. Ni sawa kabisa. Ana mafundisho mazuri ya ndoa. Yeye mbona kaachana na mke wake? Hayo mafundisho yamsaidie yeye kwanza. Yeye mwenyewe amezaa na secretary mle kanisani mwake. Nikasema yamsaidie yeye kwanza, arudiane na mke wake, yamsaidie yeye kwanza. Na wewe ya kwako itavunjika. Amina. Anyway, sina maana kwamba watumishi wa Mungu ndio wanaishi maisha matakatifu, hapana. Ila nazungumza kile kiburi. Si umeelewa? Kuna mwingine anashindwa na anakili wazi kwamba jamani, na mimi nimeteleza, ngoja nisimame na nani? Na Mungu. Lakini kuna kile kiburi kile ndo nachokizungumza, kile kiburi. By the way, mimi siwasikilizi tu watumishi ambao hawajawahi kutana. Kuna watumishi ambao wameanguka, wameoa mke wa pili, wa kwanza walishinda. Na mimi nawasikiliza kwa sababu wanakiri kwamba pale nilifanya nini? Ujinga ni ujinga wangu. Kuna mambo sikuyaweka sawa, mambo yakatokea. So huyo ni mnyenyekevu. Haleluya. Lakini nawazungumzia wale wenye kiburi wale. Hayo mafundisho yamsaidie yeye kwanza, abaki na mafundisho yake. I say. Nimekaza eti. Nimekaza mno. Kaza sana, kaza kaza tu. Kwani Yesu alikuwa anakaza bwana. Kaza kabisa, wanaoondoka waondoke, wanaobaki ndio hao hao. Na wataobaki au hamjaelewa somo. Somo la leo limekaza. Wenzao wameondoka na nyie kama mnajisikia. Wow, kaza kabisa. Ndio. Ah, nimeenda mbali kote huko. Oho, ngoja nirudi, ngoja nirudi. Kwa nini sasa hawa watumishi, kwa nini sasa wanafanyaje haya sasa? Haleluya. So nataka tuanze sasa kuangalia katika Adamu na Hawa jinsi ambavyo shetani alifanikiwa kuwateka. Cha kwanza aliwaingizia wazo kwamba hawastahili. Hivyo walivyo hawastahili. Hivyo walivyo hawastahili. Yaani kuna kitu wamepungukiwa. Hivyo walivyo, they are not good enough.
Hicho ndio kitu ambacho shetani alikiingiza kwa wale watu. Wazo la kwanza, ati hivi ndivyo alivyosema Bwana. Akamwambia ni kwa sababu anaona mtakapokula mtakuwa kama yeye. Meaning mpaka sasa nyinyi mko level ya chini sana. Chini sana. Sawa? Ila mkila hili tunda mtapanda level. Hiyo tu inatosha. Hiyo ndio maana watu wanaiba. Sawa? Anaiba kwa sababu hiyo tu. Akila atakuwa mtu fulani. Akizini atakuwa mtu fulani. Sawa? Hiyo tu. Kwa sasa kuna kitu kapungukiwa. Nasikia atakwambia wadada hawa mjini hawako hivyo. Umeona tayari unaanza kujiona kwamba wewe ni mdhaifu. Sawa? Wadada wa mjini una date na wanaume hata watano ndio unaonyesha kwamba wewe ni upo mjini. Si umeona? Tayari amesha kuonesha you are not good enough. Huo mtego huo. Hapo hujalala njaa rafiki yangu. Umeshiba kabisa na umependeza. Lakini kuanzia saa hiyo ukijiangalia kwenye kioo utaona hivi hichi kichwa kiko hivi kizima kweli? Umeelewa? Kwa sababu amesha kuingizia wazo kwamba haujatosheleza. Unakaa kama vile upo kijijini we nawe. Aise, kwa sababu naziongelea dhambi, ngoja niende tu live live. Niende live. Haleluya. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mtumishi wa Mungu tu, sitamtaja. Lakini alianguka kwenye uzinzi. So akaja tukaweka mambo sawa. Lakini akawa ananielezea kwamba unajua niliangukaje sasa? Nilikuwa nawaza tu kwamba kutakuwa kuna kitu sina mimi. Yaani mimi ni mwanaume kweli. Wanaume hatuko hivi. Umeona? Unaona shetani alivyomwambia kwamba wewe sio nani? Sio mwanaume, wanaume hawako hivi. Kwa hiyo ndivyo shetani alivyomwangusha. Nikasema he, huyo baada ya hapo sasa ndio umejisikia mwanaume. Mbona tu niko vile vile, ujinga tu, hamna la maana. Niko vile vile tu. Hamna nilichoongezeka. Simuona shetani alivyokuja? Akamwambia kuna kitu umepungukiwa wewe. Haleluya. Biblia inasema hivi, toshekeni na mlivyo navyo. Imesemaje?
Toshekeni na mlivyo navyo.
Hana maana usitafute hela. Ila kwa gharama ya kujiharibu. Bora utosheke na ulivyo navyo. Paulo anaongeza kusema utaua pamoja na kuridhika. Nini?
Utaua pamoja na kuridhika.
Vyafaa zaidi. Utaua pamoja na kuridhika. Ndiyo tatizo lililomkuta Hawa. Hawa hakuridhika. Haleluya. Lakini sio kweli kwamba Hawa alikuwa hafanani na Mungu. Alikuwa anafanana na Mungu kabla ya dhambi kuliko baada ya nini? Ya dhambi. Baada ya dhambi Hawa alikufa kiroho. Akawa hafanani na Mungu tena. Kabla ya dhambi alikuwa anafanana na Mungu. Lakini shetani alimwambia haufanani na Mungu. Ila ukitenda dhambi ndio utafanana na Mungu. Kwa hiyo utamkuta shetani atakuja atakwambia ukizini ndio utakuwa mwanamke sasa. Ndio utaonekana kwamba wewe ni mwanaume. Wewe hata kutongoza hujui, utaoa wewe. Wewe unataka kutongoza, unataka kuoa. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiiba ndio utaonekana wewe ni mjanja. Sawa? Hiyo ndio silaha ya shetani anayokuja kukupapatia. Pa.
Haleluya. Yes. Sijasema makundi hayaharibu kabisa, lakini makundi lazima yatumie hizi silaha za shetani kumtoa mtu kwenye mstari wa Mungu. Ukiuliza watu wanaovuta sigara atakwambia nataka nijisikie vizuri. Umeelewa hiyo? Ajisikie akiwa na maana kwa sasa hajisikii vizuri, lakini sio kweli. Mapafu haya Mungu aliyaumba yakiwa yanajisikia vizuri bila sigara. Kwa situambie sasa anahitaji sigara ili ajisikie vizuri. Huo ni uongo wa nani? Wa shetani. Oh God, sijui nielezeaje, natafuta lugha fulani hivi. Kuweka hii kitu ikae penyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo silaha ya shetani anawaambia haujatosheleza, yani haujakamilika. Umepungukiwa wewe bila dhambi, yani hauko sawa. Hujai hata kunywa bia, kwa hiyo hujui hata utamu wa bia kabisa. Kabisa kabisa hujui. Kuna kitu umepungukiwa wewe. Kuna kitu umepungukiwa. Haleluya. Kuna siku wakati niko form 4, kitu kama hicho, wakawa wanajadili kwamba miaka ile wakati tunaanza form 1 tulikuwa tunakunywa sana Ulanzi. Tulikuwa tunakunywa Ulanzi, ni pombe fulani ya Kikinga. Tulikuwa tunakunywa sana. Hamna mtu mwenyewe hajanywa muda sana, nikasema mimi sijanywa. Kweli huyu jamaa hakunywa huyu, hakwenda kabisa. Nikasema na ndio basi tena. Nikasema ndio basi. Nikasema hiyo ndio basi hiyo. Kama sikunywa mwaka ule ndio basi kabisa. Umeona? Wao wenyewe wanajiprove wrong kwamba tulifanya ujinga kunywa. Umeona? Alafu kipindi kile walikuwa wananidanganya na mimi nifanyaje? Niungane nao. Ai, see. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio kweli kwamba utakapotenda dhambi utakuwa mkamilifu kuliko sasa. Sio kweli. Shetani anakudanganya tu, sio kweli. Hebu angalia Mithali 6. Angalia hiyo, utakapotenda dhambi nini kitatokea? Mstari wa 30 ngapi? 32. Mithali 6:32. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Afanya jambo litakalo mwangamiza nafsi yake. Wakati shetani anakuahidi litakalo kufanyaje? Kunufaisha. Huyu anakuambia litakalo kuangamiza. Anasema hivi, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Sikiliza sasa haya maneno vizuri. Sitamani kwenda huku, lakini ngoja nikatishe kidogo afu nitaendelea na mstari wangu. Atavunjiwa heshima, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Haitafanyaje?
Haitafutika.
Haitafutika. Nikamwambia hivi yule kijana, huyo binti kimuoa, sawa? Ukifanyaje? Kimuoa huyo uliyezini naye, kwa sababu haizini na mchumba wake. Kimuoa haji kukuheshimu wewe kama mtumishi wa Mungu hata siku, kwa sababu atakuwa anajua msichana yote atakayejipitisha kwako utalala naye. Simuelewa? Ukimuoa haji kukuheshimu wewe kama mtumishi wa Mungu, hata unene ulia anasema hamna lolote huyu, hamna kitu. Ndio maana hapa anakuambia hivi, fedheha yake haitafutika, siku zote atakudharau. Mnanisikia nyinyi mlioko hapa mmeokoka? Ukilala na mwanaume akija kukuoa, hata umwambie tumuombe Mungu tuvunje roho, anasema hamna lolote. Atakuitikia tu amina amina. Lakini anakujua wewe hamna lolote. Wakati yeye ndo alikudanganya. Ila yeye ndo atakuwa mtu wa kwanza kukudharau. Kaniambia sasa nifanye nini? Hakuna cha kufanya. Kufanyaje nini? Na ndio maana huwa tunawaambia wadada, usiolewe na mtu ambaye umezini naye, haji kukuheshimu hata siku. Nasema hivi, usizini kabla ya kuolewa. Sio maana yake ndio hii. Siku zote atakuwa anaona wewe ni muuni kwamba kumbe ukishawishiwa kidogo unaingia line. Na wewe uliingia line ili umpendeze yeye, lakini yeye atakuona kwamba wewe uko hivyo kwa watu wote. Ndio hivyo. Ndio kweli sasa huo sasa.
Fanyeje? Tuchapie chapie. Hamna. Kwa nikamwambia hilo ndio tatizo utakalokabiliana nalo. Hilo. Kwa sababu ukitubu kwa Mungu, Mungu ndo anayeangalia roho, sisi hatuangalii roho. Yeye Mungu anaangalia roho, anasema ah, huyu katubu kweli kajitaka, huyu harudi tena. Mimi nasema sijui, hebu tuendelee. Mimi siangalii roho, mimi naangalia lile tukio jinsi ulivyodanganyika pale. Nawaza kwamba hautadanganyika kwa sababu ulidanganyika, umejazwa roho, unalijua neno na ukadanganyika. Sasa hizi kuna kitu gani kipya ambacho kitanifanya mimi nikuamini leo? Tofauti na huyo ambaye hajaokoka anasema alikuwa hamjui Mungu, alikuwa hajajazwa roho. Sasa wewe unahitaji nini tena? Hautaaminika kabisa.
Amina.
Maisha yote hautaaminika. Hautaaminika. Haleluya.
Amina.
Ndio maana Paulo akatuambia ikimbieni zinaa. Run away. Kimbia. Oh, anyway, ngoja tuendelee. Haleluya.
Amina.
Kwa shetani atakuja atakwambia you are not good enough. Au umepungukiwa, wewe sio mkamilifu. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kabla Hawa hajatenda dhambi alikuwa mkamilifu kuliko alipotenda dhambi. Haleluya. Nikwambie hivi, wewe ambaye ni mwanamke, ni mwanaume, ni binti, una heshima kubwa au unajitambua zaidi kabla hujatenda dhambi kuliko baada ya kutenda dhambi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wewe ni mwanamke zaidi kabla hujatenda dhambi kuliko baada ya dhambi.
Amina.
Umekamilika zaidi kabla ya dhambi kuliko baada ya dhambi. Haleluya. Yes. Wewe ni mjanja kabla ya kulewa kuliko baada ya kulewa. Oh. Haleluya. Hilo lilikuwa jambo la kwanza ambalo shetani alipiga gia pap. Sio akipiga gia hiyo naamini hata kupata tena eti. Akija kukuambia kwamba wamama wa mjini hatuko hivyo. Mwambie mimi sio wa mjini, mimi wa mbinguni. Haleluya. Akamwambia wadada wa mjini hatuko hivyo, mwambie mimi sio mdada wa mjini. Mimi ni mdada wa mbinguni.
Amina.
Wa mbinguni ndio tuko hivi sisi.
Mama wasema
Hiyo inaitwa kaza waya, kaza kweli kweli.
mama umestaki, wamama ndio tunasema hivyo. Sisi wasichana.
Uzi umekazwa rafiki yangu. Uzi umekazwa. Kaza kweli kweli. Ay ya bwana. Ah. Aha. Bwana Yesu asifiwe sana. Aisee, natamani niende point nyingine lakini natamani kubaki tena hapo hapo. Kwani sio mbaya hata tukiendelea Jumapili ijayo na somo hili hili. Ndio maana hapa naambia baada ya dakika 7 tu. Na ndio kwanza niko pointi ya kwanza kati ya 4. Haleluya. Ya. Kabla hujatenda dhambi unastahili zaidi kuliko baada ya dhambi. Hizi dhambi hizi ukiziachia shetani atazitumia kama lungu. Atakuwa anakuambia unakumbuka nilichokufanya pale? Wewe hamna lolote. Lakini ukimshinda nawe utakuwa unamwambia unakumbuka nilichokufanya pale?
Ndio.
Na hapa nakufanya vile vile.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yes. Mimi sikubaliani na hii mitazamo ya kibinadamu kwamba wanategwa tu hao mabinti wanaangushwa. Hapana. Aliyetegwa labda aliyebakwa. Lakini wao wengine waliamua kwa mawazo yao wenyewe. Na walikuwa na uwezo wa kusema staki. Walikuwa na uwezo wa kusema pana.
Ndio.
Yeah. Walikuwa na uwezo huo. Na usiombe shetani akawa anakutafuta siku nyingi. Akikupata hapo. Haleluya.
Amen.
Akikupata hapo. Najua ngoja tu niende. Nimalizie kwa leo hata nikiongelea hilo moja tu sio mbaya.
Nilipokuwa nazidi kumshawishi yule dogo, nikaona bado haelewi elewi, yani anahisi kama hata hivyo sio mbaya sana. Sasa sio mbaya sana, ngoja nikueleze. Kuna mtazamo wa yani tunapoangalia tu uzinzi peke yake. Haleluya. Jamani, sijamuona mtu hapa, usije ukasema yani kaniona mimi ndo ananisema leo. Sijaona mtu yeyote, naongelea tu. Labda Bwana ndo aliyekuona.
Amina.
Haleluya. Kuna mtazamo sisi kwenye tunadili na uongozi na unabii na imani. Kuna mtazamo wa kiunabii na kuna mtazamo wa kiuongozi juu ya uzinzi. Nianzie wa kiuongozi. Uzinzi ni nini? Uzinzi ni pale kemikali za mwili zinaposhuka kwenye sehemu za mwili zinazohusika. Ghafla mtu anapata tamaa ya zinaa. Umeona? Yani tamaa ya zinaa inakuja hapo kwa sababu pale pale wakati mtu amewaka tamaa litokee libonge la nyoka, vyote vinaishia hapo hapo. Umeelewa? Kwa sababu zile kemikali ghafla mwili unasema ah, hilo sio la muhimu, cha muhimu tupambane na nani? Na nyoka. Ghafla mwili unaziondoa zile kemikali. Kwa hiyo uzinzi ni response au ni kuitikia kemikali za nini? Za mwili. Sema amen. Kitu ambacho unaweza ukakikataa tu. Kwa sababu zile kemikali zinatokana na amri unayoitoa wewe kwenye ubongo wako. Ukitoa amri kwamba sasa toa kemikali fulani, mwili unatoa kujiandaa. Nataka uone kwamba ni kweli pale pale wakati mwili umeshatoa hizo kemikali, itokee hatari yote au upigiwe simu, mama yako kafa. Zote zinatawanyika, zinaenda kushughulikia mama amekufa, sasa tunafanyaje? Sio, umenielewa? Hakuna atakayesema kwamba achana na mama, hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo mtu ambaye anaanguka kwenye uzinzi sasa I said natamani wangekuwepo hapo. Maana yake ni mdhaifu kwa kemikali, yani anaendeshwa na nini? Na kemikali. Ni mdhaifu sana. Na Mungu amempa atawale dunia nzima, alafu yeye anatawaliwa na kakitu kadogo. Unamtia aibu Mungu bwana. Mungu amekuamini akasema tawala samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kirukacho. Ah, Mungu yote hayo mimi haka tu kana niangusha kweli. Haleluya. Toke hapo. Mtazamo wa kiroho. Nilikuwa siku moja nimelala hapo. Mungu akaniambia leo nataka nikuoneshe jinsi kuna roho inaitwa Yezebeli anavyotenda kazi. Hiyo ni roho ya uzinzi na uchawi. Nikamwona Yezebeli katika kona fulani ya anga. Nikamwona mwanamke mmoja akaniambia yule ndio Yezebeli. Akaniambia sasa I say, ene vinatisha. Vinatisha. Niendelee navyo? Are you comfortable? Akaniambia wakati watu wanataka kufanya uzinzi, weza ni uzinzi kwenye, yani zinaa niseme. Kengele inapigwa katika ulimwengu wa roho. Nikaisikia kabisa kacha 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 kacha. Sasa isikia hiyo kengele? Hiyo kengele inapigwa. Ikishapigwa hiyo kengele, malaika wanaohusika wanaenda kuangalia lile tukio. Sasa kama ile ni zinaa nje ya ndoa, yani mapepo wanatakiwa wawepo pale kuattend, kushuhudia lile tukio na kulipongeza, kutoa zawadi. Na kama limefanyika katika utakatifu, hawataruhusiwa kusogelea pale. Sawa? Wale mapepo. Badala yake watatakiwa viumbe wengine watakatifu wa Mungu wawepo. Haleluya. Akanambia ndio maana utaona kwamba watu wengi unaokuwa unawaombea walifungwa kwenye zinaa kuliko kwenye kifungo kingine chochote. Na unakuta amefungwa uchumi, amefungwa nini, lakini ukiangalia alifungwa siku alipozini. Akasema zile ni zawadi ambazo wanapewa na mashetani siku ya nani? Siku ya zinaa. Na Yezebeli ndio mkuu anayetawala kile kitengo. Umeona hiyo? Yes. Kwa hiyo wanashuka wale wanatoa hivyo vifungo. Ndio maana sasa unaanza kuona kwamba vifungo vingi vya watu, wawe wanaume wao wanawake, vinatokana na nini? Na zinaa. Vingine hadi ni vifungo vya uzinzi huo huo, lakini unakuta mama mmoja kana analalamika kwamba tangia mwanangu amelala na kile kidada amekuwa mzinzi, mzinzi, mzinzi. No, alipewa zawadi. Simeelewa?
Hiyo namba moja. Anapewa zawadi, mapepo yanatoa zawadi. Namba mbili, Biblia inasema hivi, alalaye na kahaba ni mwili mmoja naye. Ni nini? Mwili mmoja naye. Mwili mmoja unamaanisha hivi, kama ukimwi upo huku na huku utafanyaje? Utaingia, kwa sababu ukimwi hauwezi kaa kichwani afu kwenye kucha usiwepo, hamna kitu kama hicho. Sawa? Mwili mmoja unamaanisha hivi, kikiugua hiki na hiki kimeugua. Malaria kama ipo kichwani, ipo tumboni, kokote pale damu itakapochukuliwa malaria itapatikana. Haimaanishi kwamba kwa sababu anachukua hapa basi ukafikiri malaria iko hapa tu. Iko mwili mzima. Kwa akaniambia sasa ile neno linamaanisha katika ulimwengu wa roho kwamba alalaye na kahaba ni mwili mmoja naye, kwa maana kwamba roho wote, vifungo vyote vilivyokuwa vinatembea na huyu vinahamia sasa kwa huyu, kwa uhalali vinahamia. Umeona hiyo? Alafu shetani anakudanganya anakuambia wewe sio mjanja. Wewe anambia wewe toka na ujanja wako. Ujanja huo upi? Kwa hiyo vinahamia. Vikishahamia sasa huyu atapatikana na matatizo yote ya ukoo huu. Umeona? Sasa shida ni kwamba huyu hatuelewi, ulivyokuja kulala naye alikuwa shalala na mwingine na mwingine, kashachukua kama vizazi vinne hivi anatembea navyo, anabeba furushi. Ndio maana Yesu akasema njoni kwangu nyinyi wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Maana kwa kweli ni mizigo kwa kweli. Ni mizigo kweli kweli, umebeba wakina Asha, wakina Ashura, vyote umebeba, umebebelea. Unatembea navyo. Mapepo ya umaskini unayo wewe, ya uzinzi unayo wewe, ya ulevi unayo wewe. Unaenda unampisha dada wa watu naye kwa sababu umemwambia wewe sio mjanja. Naye kwa ujinga wake sasa ndo amekuwa mjanja. Haya. Umeona hiyo? I say I went so far. Nilienda mbali sana. Shetani anawatekaje watoto wa Mungu? Anawaambia hivi, wewe sio mjanja. Wajanja hawako hivyo. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba wewe ni mjanja. Biblia inasema bali mwanamke mwenye tabia njema ndiye atakayesifiwa. Mwenye nini? Ndiye atakayesifiwa, maana yake huyo ndio anastahili. Mithali 31 hiyo, mstari wa mwisho ule. Bali mwanamke mwenye tabia njema ndiye atakayesifiwa. Haleluya. Natakiwa kukaza uzi namna hii kweli. Mstari wa 30, Mithali 31 mstari wa 30. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana wao ndiye atakayesifiwa. Amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Amchaye Bwana, amchaye Bwana kama anayemhofu Mungu, kwamba sitafanya hivi kwa sababu Bwana amesema.
Amina.
Huyo ndiye anayetakiwa asifiwe. Siangalie tu ananena kwa lugha, ananena kwa lugha, lakini anamcha Bwana. Zile sheria za Bwana kwake zina maana?
Amina.
Au anachoangalia tu mradi anaimba please? Hapana. Amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Haleluya. Oh. Ngoja nitoke hapo kidogo. Nitoke kidogo dakika hata kama 10 hivi sio mbaya. Sababu ya pili ambayo shetani aliitumia kwa Hawa, na ndio silaha kubwa anayoitumia, ni kuyaondoa matumaini. Matumaini alionayo Hawa katika Mungu anayaondoa, anajaribu kuweka ya kwake. Hii ni sababu kubwa kwa nini watoto wa Mungu wanapatikana na dhambi. Mpaka unajiuliza kwamba hata huyu tuliyekuwa tunamwamini, kwa sababu shetani ameenda akamuondolea matumaini, akamwambia kesho yako ina giza, Akamwambia umri unaenda wewe. Umri unaenda, uolewi basi hata zaa. Utashindwa kuolewa, utashindwa na kuzaa sasa. Anaondoa nini? Matumaini. Shetani. Kwa akamwambia Hawa kwamba ukila hili ndio utakuwa kama nani? Ila huko uliko hakuna matumaini ya wewe uje uwe kama nani? Hakuna matumaini huko Hawa. Ukitenda dhambi ndio kuna matumaini. Usipotenda dhambi hakuna matumaini. Umeona? Analiondoa tumaini alilokuwa nalo yule mtu. Akishaliondoa tumaini, basi sasa yule mtu ni vyepesi sana akaanguka dhambini, hata kama ana hela zote, ana ndoa nzuri, ana kila kitu. Unaweza kumkuta tayari kashaanguka kwa sababu shetani amemuondolea matumaini. Haleluya. Kwa nini watumishi wa Mungu wanaiba? I say, hivi vitu tunavyoviona hivi. Kuna mtumishi alitaka kunipola na alifanikiwa kunipola kimsingi. Nikawaza, ha? Huyu si mtumishi alikuja kuazima akafanyia semina. Rudisha viti, apokee simu, akaniblock. He bwana, rudisha viti. Alisema nitavirudisha baada ya wiki moja. Kapita wiki mbili, kapita miezi miwili, kapita miezi sita. Anaendelea kuhubiri. Hana matumaini kwamba kuna siku Mungu atambariki awe na hela ya kununua viti. Yamepotea. Kwa hiyo anafanyaje? Pola. Kwa nini? Hana matumaini. Sasa mimi utanipola kizembe hiyo. Sitaki nikwambie niliendaje kuvichukua, ila nilivichukua na ndio maana unaviona. Na hana hamna mimi kabisa. Sasa wewe, mtoto umeshindikana. Huwezi kunipola kizembe hivyo. Yeah. Haleluya. Lakini hana matumaini. Shetani ameshanyakua matumaini. Na mtu akaniambia kabisa, miezi mingapi imepita? Hivyo ndio vishaenda. Kakutapeli sio wewe tu. Mimi kanitapeli speaker, mimi alinitapeli simu, mimi nikasema ni nyie. Lakini hivi hana matumaini kwamba Mungu anaweza akambariki na simu nzuri. Haleluya. Kwa hiyo anaiba. Kiacha hapo simu yako nzuri hiyo, Infinix mpya hiyo. Haleluya. Kaitia mfukoni kitambo. Kwa sababu hana matumaini kwamba na yeye anaweza kumiliki simu kama hiyo. Haleluya. Ya. Yaani nataka nikwambie tu kwamba liko tumaini kwa Bwana.
Amina.
Kwa sisi tunaomcha Bwana. Yesu amesema hivi, hata tuacha hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Haleluya. Sijajua una miaka mingapi, lakini niseme hivi, inawezekana kuolewa na ndoa nzuri na ukavaa shela.
Amina.
Possible. Ukikaa tu kwenye njia za Mungu. Shetani asikudanganya akakuondolea matumaini. Alafu huko anaenda akakutusha mizigo ya dhambi huko. Kwa sababu iko hivi, kama huyu mwanaume kwao wanawake hawaolewi, ila wanaume wanaoa. Simenielewa? Akilala na wewe ambaye hamnaga hayo matatizo, lile pepo lilikaa kwake, lakini linatakiwa lishambulie wanawake, ila lilikaa kwake yeye ambaye ni mwanaume. Kwa ghafla litasema, aha, huyu ndio tulikuwa tunamtaka. Simenielewa? Utahamishiwa. Alafu utaanza kuishi maisha wanaoishi familia yao wale. Lakini shetani alipokuingia alikuondolea matumaini. Umeona? Hata wanaume wanaodanganya dada nao wanaondolea matumaini vile vile, si wanamtumikia shetani? Anambia bila hivyo sitakuoa. Ehe. Basi anajaribu kukuondolea matumaini. Na ukikubali shetani akakuondolea matumaini, anakuangusha. Kwani watu wanaiba hela? Hawana matumaini kwamba Mungu atambariki na yeye, kwamba na yeye anaweza kupata pesa kama zile. Hana hayo matumaini, kwa anaiba.
Lakini utafiti unaonyesha kwamba matajiri wengi wamekufa kifo kibaya. Sio tu matajiri. Yes, of course wamekufa kifo kibaya. We nani, sogea hivi kidogo. Sogea hivi kidogo. Tena. Haleluya. Matajiri wengi wamekufa kifo kibaya. Wengine wamekufa wakiwa maskini wa kutupu. Kwa sababu hii dunia Mungu hakuiumba hivyo, nikwambie. Hakuiumba hivyo. Hii dunia inasema hivi, ulipwe kama kazi yako ilivyo. Inasemaje?
Ulipe kama kazi yako ilivyo.
Utalipwa. Hizi ulizochukua za kuiba utazilipa na fine. Utamlipa nani haijalishi. Unaibia serikali utaenda unaweza ukalipa mtu mwingine, lakini utazilipa. Haleluya. Nasema hivi, utazilipa. Utazilipa. Oh. Biblia inasema hivi, apandacho mtu, wewe umepanda kuibia wenzio, utavuna. Ila sasa tatizo ulipanda kambegu kamoja, utavuna 200. Akaotagi kamoja hapo hapo. Ndio maana waliiba hela ndogo. Kuna wakati niko nani, narudi hivi, nimetoka Iringa siku ile. Nikakuta watu fulani wajinga wanajisifia. Nilipewa dili la kusambaza mbolea na serikali. Tukawa tunaficha mifuko, tunaficha mifuko, tunaficha mifuko. Sasa hizi fungua duka langu pale Kariakoo, nilipata hela nyingi sana. Wanadanganyana hawa. Watakufa maskini kupindukia kwa sababu wataibiwa. Tatizo wataibiwa hadi zile walizonazo, zilizokuwa za kwao za halali nazo zitaenda kufidia. Haleluya. Lakini ukikaa katika njia za Mungu, baraka ya Mungu inakujia na wewe hapo hapo. Kimsingi kila mtu ana baraka yake. Haleluya. Si kama mnawaonaga wale wanawake ambao wanambadili mwenzie anaolewa yeye. Si mnawakuta kama wale. Alafu baadaye anaanza kulalamika, huyu mwanaume ana nani wanawake? Sasa, we. Wewe umefikaje fikaje hapa? Kama nisingekuwa muuni wewe ungekuwa humu ndani. You see? Mmoja alimwambia hivyo mke wake, akasema alikaa kimya hapo hapo. Kama nisingekuwa muuni wewe ungekuwa humu ndani. Singekuwa kule. Yeah. Anayavuna kwa sababu aliona hakuna tumaini. Haleluya. Na dunia ina shetani anatumia dunia kuwaondolea watu matumaini. Hawa wanawake ni wengi kuliko wanaume. Bado naongelea sana huko. Tuendelee. Wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa inabidi ujibanze banze hapo hapo. Hata mkiwa wawili watatu sio mbaya. Lakini ukimpata hata kama ana matatizo nenda tu, sababu wanaume ni nini? Wachache. Mtu mwenye matumaini anasema hivi, hao wachache ndio watakaotoa watu kama sisi. You see? Atubishani kwamba ni wengi. Hawa hao wachache. Kumbe angalau kuna wachache. Hata angekuwa mmoja ndio huyo huyo. Nilimpenda mtu mmoja akasema hivi, kama mbinguni wataingia watu 10 na mimi nipo. Kama wakiingia 9 nipo. Wakiingia 5 nipo. Wakiingia 2 nipo. Akiingia mmoja basi ndio mimi. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Kwa nini usiwe mtu wa hivyo kwamba waaminifu siku hizi ni wachache? Angalau wako wachache. Au wachache ndio kwa ajili ya watu kama sisi. Haleluya. Kwa hiyo shetani akamuondolea Hawa tumaini kwamba sasa hauwezi kuwa kama Mungu. Ila ukinifuata mimi utakuwa kama Mungu. Kwamba kwa sasa huwezi kuwa na hela hivi hivi, ila ukiweka na haka kamzizi unaweza ukapata hela. Ila ukiiba hizi zilizopo hapa Ndio namna pekee ya wewe kuwa bila kuiba hizi hela mtalala njaa leo usiku. Umeona? Bila kuiba hizi hela utakufa maskini. Anakuondolea tumaini. Ni hivi, wakina Ibrahimu walibarikiwa, walikuwa matajiri sana bila kuiba. Haleluya. Ayubu alikuwa mtu tajiri katika nchi ya Usi. Unaposikia Usi maana yake Asia. Kuwa tajiri bala lazima sio mchezo, bila kuiba. Haleluya. Inawezekana kufanikiwa bila kuiba. Inawezekana. Kanisa likajaa bila miujiza feki. Inawezekana.
Amina.
Haleluya. Bila kutumia janja janja, danganya danganya watu, unabii feki. Atutoe unabii feki. Usipotoka hata mmoja is okay, ukitoka is okay. Haleluya. Kwa sababu unajua kwamba inawezekana kufanya huduma bila kufeki. Inawezekana. Haleluya. Yeah. Anyway, shetani asikuondolee matumaini. Shetani asikuondolee matumaini. Akakwambia hapa hapa haiwezekani kabisa. No. Panawezekana.
Amina.
Mtu mmoja aliniambia nimerudiana na mume wangu, nikasema ah, hongera. Sasa kuna vitu itabidi uende uanze kumuombea. Sasa kumuombea vya nini? Shauri yake, akiendelea na matatizo yake, shauri yake. Ndio nini sasa? Amekosa matumaini kwamba haiwezekani kabisa. Akakaa sawa, yani haiwezekani. No, inawezekana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Inawezekana. Usipoteze matumaini, kwa sababu ukimkubalia shetani akapoteza matumaini kama yule dada, sitashangaa siku akichochola. Kwa sababu hana matumaini tena kwamba huyu mume wake kuna siku ataeleweka. Hana matumaini. Kwa kuna siku akichochola sitashangaa. Kwa sababu ndivyo ambavyo shetani alimuingilia Hawa, alimuondolea matumaini. Haleluya. Kwa ukiona watoto wako wanasumbuka na wizi, wamekosa matumaini. Ukiona wanasumbuka na uzinzi, tatizo ni matumaini. Hawana matumaini kabisa. Badala ya kuhangaika kuwapokea, anza kuwajengea matumaini. Kwamba mwanangu, wewe ni tajiri. Wewe ukifanya biashara inafanikiwa wewe. Wewe una mkono wa biashara wewe. Anza kumwambia hivyo. Ataacha wizi. Mama mimi? Wewe. Kwa mama haina hata haja ya kuiba. Umeona? Kichwa chake kinamsababisha aibe ni kwa sababu gani? Alikosa matumaini. Haleluya. Anza kumjengea matumaini hapo hapo alipo. Wewe unaweza kufaulu, una akili. Ukisoma vizuri, kwa mama haina haja mimi kuangalizia, ndio unakuja. Kumbe huwa anaangalizia. Kwa nini anaangalizia? Hana matumaini kwamba na yeye anaweza kufaulu. Hivi hivi tu. Haleluya. Yes. Ni 13:13 Wakorintho wa kwanza. Basi sasa inadumu imani, tumaini na upendo. Haya matatu. Katika hayo lililo kuu ni upendo. Wow. Inadumu imani, tumaini na upendo. Imani, tumaini na upendo. Tumaini. Tumaini linasema kwamba mafanikio yanawezekana.
Amina.
Inawezekana kabisa. Kuwa na kanisa kubwa inawezekana.
Kuwa na familia yako mwenyewe inawezekana kabisa, inawezekana. Kuishi maisha matakatifu inawezekana hapa duniani, inawezekana. Yaani inawezekana kabisa ikafika jioni hujamtukana mtu, hujamfyonya mtu, hujamwibia mtu. Inawezekana uwe na hayo matumaini. Usipokuwa nayo utasema, ah, unafikiri ningeweza mimi? Kuna mtu anayeweza basi? Ah, no. Inawezekana. Haleluya. Kitu cha mwisho alichokifanya shetani ni kulifanya neno la Mungu sio la kweli. Silaha ya tatu aliyoitumia shetani ni kulifanya neno la Mungu sio kweli. Neno la Mungu viwango linavyoongelea viko juu sana. Haiwezekani bwana. Kuna mtu anayefanya hivyo kweli? Mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Yaani Mungu sikasema mtakufa. Nyoka anakuja anamwambia hakika hamtakufa. Kwa hicho ndicho shetani anachowaambia watu wengi sana. Hakika hamtakufa. Anajaribu ku challenge neno la Mungu. Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Anajaribu ku challenge Mungu. Haleluya. Ukimpa shetani nafasi ya kumchallenge Mungu, lazima akuangushe. Akiongea mwambie hivi, sikiliza, aliyeongea ni Mungu.
Amina.
Hauhitaji kuhojiana, unatakiwa ukubaliane.
Amina.
Sio, unaelewa? Mungu hauhojiani naye.
Amina.
Kwamba wewe ulikuwa unaongea hivi sasa ulifikiri sisi tutafanyaje? Ah. Unatakiwa ukubaliane. Sio uhojiane. No. Haleluya. Hawa alipompa nafasi shetani ya kuchallenge neno la Mungu, akaanguka. Si unawasikiaga wale wanasema ni kweli neno la Mungu linasema, lakini mwambie ishia hapo hapo. Kwa sababu huko mnakoelekea mtaanguka.
Amina.
Ni kweli Biblia inasema, lakini we ishia hapo hapo. Ni kweli Biblia inasema, inatosha.
Amina.
Hiyo lakini inatoka wapi tena? Shetani ndo anaanza kuongelea. Yaani kuanzia pale kwenye lakini pale shetani anaanza.
Amina.
Lakini mambo mengine tuangalie, muangalie kama wakina nani? We nani wa kuangalia? Najua hata dunia haiendi hivyo. Umeelewa? Mimi hapa nimepewa cheti cha kuwa mwalimu wa sekondari form 1, yani vidudu mpaka form 6. Sawa? Aliyenipa kile cheti changu kimesainiwa na yule profesa. Akiwa na maana kwamba mtu mwenye elimu ndogo chini ya profesa haruhusiwi kuni challenge mimi kwamba sio mwalimu. Umeelewa? Kwa sababu profesa akathibitisha nani? Mimi ni mwalimu. Nani kathibitisha?
Profesa.
Wewe na elimu yako sijui ya darasa la 4, si form 4, si form 6, huruhusiwi kuni challenge mimi kwamba sio mwalimu. Huruhusiwi. Anaye ruksa ya challenge ni profesa aliyemzidi yule aliyenipatia mimi degree. Umeelewa? Ndio dunia inavyoenda. Ndio maana migomo ya wanafunzi kusema mwalimu fulani hatumuelewi, hawamfukuzagi mwalimu kazi kwa shule ya serikali hata siku. Labda wanaweza kumhamisha kwa sababu aliyesema huyu mwalimu ni mkubwa kuliko nyie. Nyie mnajua nini? Nyie mnajua physics nyie? Labda ndio hiyo hiyo mnaosema tudanganya, labda ndio yenyewe sasa. Maana nyie hamjui yenyewe. Unaelewa? Sasa Bwana Mungu wa mbingu kaongea. Wewe ni nani wa kusema lakini?
Amina.
Tuangalie, muangalie wakina nani? Mmefikisha viwango vya Kristo Yesu? Kama hujafikisha kaa kimya.
Amina.
Sema naam Bwana, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kwisha. Sio ni kweli Yesu kasema tushushe nyavu, lakini we.
Amina. Amina, amina.
Haleluya.
Amina.
Ukisharuhusu hapo utaanguka kwenye dhambi wewe.
Amina. Yesu ni Bwana.
Akishaongea Yesu imeisha. Basi inatosha. Yesu kaongea. Amen. Inatosha, inatosha, inatosha. Nimpenda mtumishi mmoja, alikuwa vizuri sana. Akikuombea usipopona usikie atarudia tena. Atakusukuma mpaka utatembea na uwete wako.
Yeye sikia atarudia tena kuomba. Biblia inasema wataomba kwa jina la Yesu watu watafanyaje? Inatosha. Mimi sijisikii. Umekuja mkutanoni kufanya nini? Watu walikuwa hawahudhurii mikutano yake. Alikuwa mbabe. Umekuja utatembea. Utapigwa vibao. Alikuwa anapiga kweli. Umesema mkono gani unauma? Usikia pa! Imetoka hiyo kansa. Angalia tena. Imetoka hiyo. Nikaona ni sawa. Kwa sababu hatuwezi kutumia matokeo ya huku kuchallenge huku. Hairuhusiwi, hairuhusiwi, hairuhusiwi. Tutakomana huku. Alifanya nini Petro? Akamwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti simama uende. Jamaa akusimama, akamshika mkono akamuinua. Tembea baba. Hili jina la Yesu huwa alifeli. Ni wewe na uwete wako ndio mnataka mfeli. Utatembea. Akamuinua. Jamaa akatembea. Na hisi asingetembea wangeendelea kuzungushana mpaka leo. Kwamba aisee, itabidi ufanyaje? Lakini hili jina la Yesu tumeambia tulitaje, tukishalitaja imeisha.
Amina.
Haleluya. Tatizo ni pale mnapoanza kulichallenge neno. Naungana na shetani na lazima akuangushe kwenye dhambi. Ni kweli Biblia imesema usizini, lakini mambo mengine kasema nani tena? Vitu vingine tutumie akili. Unasemaje?
Amina.
Haleluya. Nilikuwa namwambia dogo wangu mmoja, ndio maana maisha yatakusumbua. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, maisha yako ni mazito sana, ndio maana Yesu hataki uyabebe. Ukiyabeba utavunjika. Sio, umenielewa? Usijaribu tutumie akili wakati Biblia imekataa. No.
Amina.
Unapofanya hivyo maana yake unachukua maisha yako kwa Yesu, unajitwisha wewe. Na ndio maana yatakusumbua. Yesu aliposema usiibe inatosha hivyo hivyo. Useme lakini nitakufa njaa, kwa hiyo kuanzia siku hiyo umeyatoa maisha yako mikononi mwa Yesu. Umeyashika mwenyewe. Tatizo hujui kwamba pale mbele kuna vibaka panya road, hujui. Na kwa sababu umeyatoa maisha yako mikononi mwa Yesu, ni kazi yako sasa kujilinda na wale panya road. Sasa hata kisu hujatembea nacho. Wenzio wana mapanga. Yaani acha hayo mambo.
Amina.
Haleluya. Usijaribu kulichallenge neno la Mungu, never. Liache hivyo hivyo lilivyo. Biblia inasema kwamba limehakikiwa mara 7. Mara ngapi? Wewe hayo mawazo yako yamehakikiwa mara ngapi? Ambayo unataka uyatumie kuchallenge neno, yamehakikiwa mara ngapi? Lakini pia yamehakikiwa na nani? Na ujinga wako umelihakiki wewe. Sasa si mmebaki wajinga tu. Haleluya. Limehakikiwa mara 7. Bwana aliposema usizini, alihakikisha mara 7, akaichunguza sawa, ni sawa. Akaweka hiyo iwe amri na yenyewe. Usiue, akaichunguza kwanza, akaweka usiue. Unakuja unasema ni kweli usiue, lakini hawa watu wengine we. Haleluya. Kienda hivyo shetani atakutia kwenye nyavu zake. Utajikuta mama mlokole mzuri unalewa mapombe. Kwa sababu huna tumaini. Kwani wanaolewa wanafanyaje? Hawana matumaini kwamba matatizo yao yataisha. Atakwambia naondoa stress. Sio naondoa matatizo. Anaondoa nini? Hana matumaini kwamba yale matatizo yanaweza kuisha. Hana. Angalau aziondoe stress. Kwa shetani anamdanganya, anaingia kwenye ulevi mlokole wa watu. Kwa sababu eti ana stress. Yesu aondoe stress, anaondoa matatizo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wow, hivyo ndivyo shetani alivyomdanganya Hawa na Adamu. Akawatia kwenye nyavu. Na kupitia wao akatutia wote kwenye nyavu. Ndio mateso yote unayoyaona hapa duniani yanaendelea. Jamaa alitiwa kwenye nyavu kizembe namna hiyo. Kizembe sana. Akaingia kwenye 18 za Ibilisi. Katuingiza wote kwenye matatizo, malaria, magonjwa, ukimwi, kansa, umaskini, tabu zote. Kizembe tu. Kizembe tu ziliingia.
Haleluya. Na wewe ni jukumu lako sasa, na wewe usiingize maisha yako kizembe tu namna hiyo, kwa sababu shetani amekwambia wajanja wako hivyo, amekuonesha haustahili. Kubaliana naye kizembe tu, utaingia, au akakuondolea matumaini. Haleluya. Au akachallenge neno la Mungu. Kwa hiyo kabla dhambi yoyote haijatendeka, lazima haya mambo matatu yawe yameshatokea kwanza. Sawa? Aidha huyu mtu ajione hastahili. Sasa kuna story moja nilisoma, jamaa mmoja alikuwa anaitwa Alhafe, alikuwa tajiri mmoja mkubwa sana, mkubwa sana kwenye ile nchi. Sasa akawa amemtembelea kuhani wake huko mashariki huko. Alipoenda kuhani akamwambia, I say, hivi katika utajiri wako kuna diamond kiasi gani? Akasema, diamond ndio vitu gani? Hauna diamond? Akamwambia, sina. Ndio vitu gani? Akamwambia, diamond ni mawe fulani hivi mazuri, yanang'aa, yanapendeza, yanapatikana mtoni. Wewe hauna na utajiri wako. Kumbe utajiri wako bure kabisa. Hata diamond hauna. Mtu gani wewe? Almasi ya. Hata almasi hauna. Nifikiri tajiri una almasi, kumbe hata almasi hauna. Wewe maskini tu. Sasa nifanyeje? Nenda huko zunguka tafuta almasi bana. Tajiri mzima unakosaje almasi? Nijua tajiri. Kumbe hata almasi hauna. Kuanzia siku hiyo jamaa alitoka pale amenyong'onyea hivi. Sawa? Amekuwa maskini wa kupindukia. Hajapoteza hata 100, hajaibiwa. Umeelewa? Hajatapeliwa. Ameonyeshwa tu umepungukiwa. Na sio kweli kwamba kapungukiwa. Sasa sio lazima wewe uwe na kila kitu. Vingine vizuri viache. Wanaume wengine ni wazuri lakini hawatakuwa wewe. Ni sawa tu. Si amina. Haleluya. Ya. Namaanisha tu kwamba ni nidhamu. Sawa? Ni nini? Ni nidhamu ya katika maisha. Sio kwamba kila mzuri wote utamuoa. Lazima uwe na nidhamu kwamba nitaishia hapa. Ni nidhamu tu, ni mtazamo tu. Niacha hayo. Yule jamaa akarudi siku hiyo nyumbani, yani ana stress. Usingizi hauji. Umeona? Kisa anajiona yeye ni maskini kupindukia. Lakini hajaibiwa kitu. Basi akatoka asubuhi akamuwaia yule kwa, hebu nielekeze diamond zinapatikana wapi? Akamwambia diamond huwa zinapatikana pembeni pembeni ya mito, wewe nenda pitaga pitaga kwenye mito mito utaziona. Kuanzia siku hiyo akauza kila kitu alichonacho apate nauli za kutafuta nini? Diamond. Akaanza kupita pembeni ya mito. Anapita anapita azitafute diamond. Pita pita, alikuwa huku mashariki. Akaja mpaka Hispania, bado hajaziona diamond. Hela yake ikaisha yote. Diamond bado hajazipata. Akakumbuka maisha yake yalivyokuwa mazuri na jinsi alivyodanganyika kipumbavu, akaamua kujirushia kwenye mto akafa. Sawa? Kwa sababu gani? Umeelewa hivyo hivyo ulivyoelewa, ndio hivyo hivyo. Hakupungukiwa chochote, ila aliambiwa umepungukiwa. Umeona? Lakini alikuwa vizuri tu. Ndivyo alivyokuwa Hawa, alikuwa vizuri tu. Lakini aliambiwa hauko vizuri. Akajitupa kwenye mto wa shetani. Akatutupia sisi wengine humo. Lakini hakupungukiwa chochote yule mama jamani. Na mume wake walikuwa vizuri, wana ndoa safi takatifu iliyofungishwa na Mungu mwenyewe, ambayo haikuwa na vile viapo vya katika shida na raha. Hivyo viapo havikuwepo kabisa. Ilikuwa katika raha tu. Lakini akajitupa kwenye matatizo. Haleluya. Kwa sababu tu kuna maneno aliyoyasikia. Ndio maana swali la kwanza la Mungu limuuliza, ni nani aliyekuambia kwamba upo uchi? Kuna mtu umemsikiliza, mimi haya mafundisho sijatoa. Haleluya. Yeah. Baada ya siku chache yule kuhani akaenda amtembelee yule tajiri. Kufika pale akaambiwa yule tajiri, bwana hapa ameniuzia mimi. Yeye yuko wapi?
Alisema ameenda sijui atafika mpaka Uhispania huko anatafuta nini? Diamond. I say. Kaambia, mbona kama nasikia kuna mtu hapa unatiririka? Sema na kamtu hapa, kuna kamtu alikuwa amekaweka kanatiririsha maji mazuri. Wakaenda kuangalia. Kwenda kuangalia vile vitu vyeupe vile unavijua kama vile ndio diamond. Akasema hapana, ile sio diamond. Yale ni mawe tu mzee. Kaambia ile ndio diamond. Kaambia yale ni mawe tu mzee. Kaambia ehe, mimi naifahamu almasi kwa kuiangalia tu. Hebu kachukue. Walivyoenda kuchukua wakakuta kweli ni almasi. Sawa? Ila jamaa amefanyaje? Amekufa akijua hana nini? Almasi. Na amekufa ameiacha nini? Almasi. Sio, umeelewa? Shetani asikudanganye. Hivyo ulivyo una kila kitu kizuri.
Amina.
Hivyo ulivyo una heshima yako.
Amina.
Asikwambie na usinunue mbuzi kwenye gunia. Mwambie taarifa yako mimi sio mbuzi. Hayo mambo yapo rafiki yangu. Yapo sana tu. Haleluya.
Amina.
Hivyo ulivyo. Unapoanza kuiba unamaanisha kama vile yule jamaa alivyoacha vitu vyake. Sikiliza, ndani ya Yesu una madini yote.
Amina.
Unapotoka nje kwa shetani ni kama yule jamaa alivyouza mji wake. Akaanza kuzunguka eti anatafuta diamond. Huko haipo, wewe umeiacha kule kule.
Amina.
Unanisikia? Umeiacha pale pale kwa Yesu, pale pale.
Amina.
Pale pale kwenye uaminifu ndipo ulipoacha utajiri wako pale pale.
Amina. Amina.
Sawa? Pale pale kwenye uaminifu, pale pale ndio ilikuwa utajirikie pale. Pale pale kwenye uaminifu ndio ilikuwa na ndoa yako ilikuwepo pale pale. Lakini huko ulikoenda huko, oh, unapotea. Haleluya. Simama mahali ulipo. Hai, hayupo kama wewe. Haleluya.
Amina.
Wow, mambo hayo matatu Mungu akusaidie.
Amen.
Na nataka uamue kuyashika.
Amina.
Sitakubali shetani akaniambia nimepungukiwa. No, sijapungukiwa katika Kristo, nina kila kitu ninachokihitaji.
Amina. Amina.
Biblia inasema Mungu wangu awajalize kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake.
Amina. Amina.
Kwa ndio kanuni ya Mungu wetu, atujalize kila tunachokihitaji.
Amina.
Ndani ya Yesu kuna kila unachokihitaji kwa ajili ya maisha mazuri na maisha yenye stahiki hapa duniani na mpaka mbinguni.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini hata kama kwa sasa uvioni, sikubali shetani akakuondolea tumaini kwamba ndio havipo kabisa.
Amina.
No, vipo. Haleluya.
Amina.
Lakini usimpe nafasi shetani akalichallenge neno la Mungu.
Amina.
Akasema Bwana amesema hivi lakini sio hivi. No, wewe ni nani wa kumchallenge Mungu?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu limehakikiwa mara saba. Mawazo yako yamehakikiwa mara ngapi? Na yamehakikiwa na nani? Haleluya. Nataka kumwambia Bwana Yesu kwamba nimeamua kulifuata shauri lako, fuata kweli yako siku zote za maisha yangu. Fungua kinywa chako mbele za Bwana.